Yes, how are you doing, my good people? I hope you are doing very well and I hope you are having good time and I hope you are having enjoying your moment. So my name is Sultan Rabbit Kenya, and today I want to talk about this thing. Imekuwa kwa game now, it is replacing, naona tunatoka kwa forex tunakuja kwa jicho la tatu. Jicho la tatu. The thing started, I think ilianzia Tanzania if I'm not wrong. Tulianza na Chief Godlove, kijana mdogo mwenye pesa mingi. Now tumefika hadi Kenya, we have Chief Bernard, kijana mdogo mwenye pesa mingi. Vijana wanadai wako na pesa mingi sana na ni vijana wadogo. Chief Godlove ana claim that ako 29 years. Chief Bernard, I don't know, hajasema the exact age, but wanajiita vijana wadogo wenye nini? Pesa mingi. This is just because of jicho la tatu. So guys, I want us to look at this thing. Is it jicho la tatu, is it a scam or is it real? Jicho la tatu ni mchezo wa tauni au ni ukweli? Na tukitaka kujua hii ni ukweli ama ni uongo, guys, I want to just to follow, to do a certain follow up because let me talk about Chief. Okay, let me talk about Chief Bernard. Chief Bernard ana claim that yeye ni kijana mdogo mwenye pesa mingi na yeye ako na jicho la tatu. Jicho la tatu, if you don't know, they mean that wako katika Illuminati or let me say Freemason. There is a difference between Illuminati and Freemason, but all those people, the two of them wana claim that wako na jicho la tatu. Jicho la tatu whereby they say that they can see what you don't see. Eti ya kwamba kuna some opportunities, kuna some things, kuna some power that you have and you cannot see if you don't have the third eye. Is it true that kweli hawa wasee wako na jicho la tatu? In Kenya here, we have a certain guy called Watchdog. He is a content creator and he is also like, let me say, DCI, especially huwa anafanya vitu zake, amefuatilianga some of the popular people. You remember he did a watch, huwa alifanya research about Kenyan Prince, and recently amefanya research about, ametafuta ukweli fulani na aka expose the guy called Chief Bernard. Chief Bernard of which alitumia jamaa fulani pale ambaye huwa anakuwa na Chief Bernard anaitwa Papa TV. And guys, let me tell you the drama that happened before. So Chief Bernard claims that Chief Bernard na Papa TV claims that what ni watu wa jicho la tatu and they have money and they are willing even to make people pia wawajoin and all sort of things. So recently pia kumekuwa na story that Chief Bernard amefanya nini? Aliingiza Papa TV and Papa TV alitaka kufanya nini? Kujitoa kwenye hicho chama cha Freemason. Kukakuwa kwa mtandao akakuwa analia akisema Wakenya wamsaidie. Oh, nilikuwa napita pale TikTok unapata wamefanya maombi, wanamjaribu kumwombea, wanafanya nini, but tena kidogo asharudi akasema nini, ameenda kumalizia the process. Anasema alikuwa anafuatwa, alikuwa anahandwa because hakuwa amemalizia process, but eti ameenda akamalizia nini process. Then now that bado anasifia Chief Bernard, anasema amemsaidia, oh, amefanya nini, amefanya nini. So still these guys are hanging out together, wana hang out together, they are having good time. Wanasema we baki pale na umaskini wako, but sisi tushagundua na tuko hapa na tuko kwa Illuminati. But the question is, are these people really wako kwa Illuminati, and is it true that jicho la tatu ndio imefanya wanakuwa na huu tajiri wote, or it is just a scam? For me, I think my opinion is this is just a scam, this is just the game of the town. Huu tu ni mchezo wa town. Because of what? If you claim that wewe ni kijana mdogo mwenye pesa mingi, why should you say that mtu anapeana ada fulani before aingizwe kwa hicho chama? And what I think also is just these guys are just making nitasemaje, like they're just clout chasing and making unnecessary contents. Because what is it a must that in everything una record, unafanya nini? If maybe huyu msee anaenda kuhelp mahali anafanya nini, is it a must kweli? No. The answer is no. And this guy kama ana claim that ako na pesa, why is he anaambia watu wamtumia certain amount before awaingize kwa hicho chama?
Uchunguzi ambao Watchdog alifanya unaonyesha the call that alipigia the so called the closest friend wa Chief Bernard, that is Papa TV, akimwambia kwamba anataka kujoin Illuminati. And the thing is that walimwambia apeane 30K. Wakabageni akasema, "I don't know, tuma 5K, whatever." So kama wewe uko na pesa mingi, why should you ask for 5000 before you make someone or before someone to join something that you are doing? Okay, it's true that we use money to get money, but this is not a true thing. Hii ni scam tu. That is my observation. That is also my research. Okay, tuachane na Chief Bernard, tuangalie Chief Godlove. Chief Godlove recently amekuwa in Kenya and I think alikuwa kwa maproject zake and shughuli zake za hapa na pale. The guy also claimed that ako na jicho la tatu and claims that ako kwa Freemason, claims that ni kijana mdogo mwenye pesa mingi. It is true hawa say their claims may be genuine because tunawaona wana hang out with big vehicles, tunaona wana hang out na magari makubwa, wanaonyesha pesa mbele ya kamera. Yes, you can say it is true, but the guy also from Tanzania, I'm talking about Chief Godlove, amekuwa akisema kwamba akona, alisema akona nini, akona class ambayo atakuwa anafunza watu jinsi ya kuwa matajiri. That class you pay 11,000 Kenyan shillings. Pia na currency za mataifa mengine you have to pay before you join kufunzwa hivyo vitu. So if you claim that wewe ni billionaire, wewe ni nani, tena unaitisha 11,000 whatever whatever, is it not this is just a scam? Okay guys, that was my opinion, but let me hear also about your opinion pale kwa comment section. Thank you so much.